Makamu wa Rais wa Tanzania Daktari Philip Mpango leo amewaongoza viongozi mbalimbali, wananchi na wanafunzi katika zoezi la kupanda miti eneo la barabara ya Chimwaga jijini Dodoma. Zoezi hilo ni kuelekea uzinduzi wa sera ya mazingira ya mwaka 2021 iliyozinduliwa hii leo. Akizungumza mara baada ya zoezi hilo, makamu wa rais amesema wananchi wanapaswa kutambua kwamba uwezo wa kubadilisha Dodoma na taifa kwa ujumla kuwa ya kijani kwa manufaa ya kizazi cha sasa na baadaye inawezekana. Daktari Mpango amewaasa wananchi kuitikia wito wa kufanya usafi na kupanda miti katika maeneo yanayowazunguka.
Tunataka kuibadilisha nchi yetu yote iwe nchi ya kijani, ili hali ya hewa iwe nzuri zaidi. Dodoma yetu hii ambayo tunafanyia hili zoezi leo, tunao uwezo wa kuibadilisha kabisa kabisa kabisa, ikawa nchi nzuri ambayo vijana wetu na watoto wao wataendelea kuifurahia.
Tunayo sababu ya kupanda miti kwenye maeneo yetu yenye faida nyingi. Moja, kivuli, lakini ya pili inasaidia pia hata kufanya kuvutia mvua. Tatu, miti mingine ni ya kuvuna mbao na faida nyingine zote ambazo nazijua. Najua pia wale wazee wetu wa mila walikuwa wanatumia miti hii kupata tiba mbadala. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mmoja akashiriki kikamilifu.
Tuendelee na kurasa. Baadhi ya madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Bukoba mkoani Kagera wamewataka watendaji wa halmashauri hiyo kupitia idara ya elimu kuweka uwiano wa walimu wa kike na wa kiume katika shule zote za msingi na sekondari baada ya kubainika kuwepo kwa shule nyingi ambazo hazina walimu wa kike, huku baadhi yake zikiwa na mwalimu mmoja tu wa kike. Wakizungumza katika kikao cha baraza la madiwani cha kujadili mapato na matumizi ya fedha katika robo ya pili inayoanzia mwezi Oktoba hadi Disemba 2021, madiwani hao wamesema kuwa hali hiyo inawatesa watoto wa kike, maana wanakabiliwa na mambo mengi kutokana na maumbile yao ambayo ni vigumu kumweleza mwalimu wa kiume.
Kuna changamoto kubwa katika wilaya ya Bukoba kuhusu uhaba wa walimu kwa kweli kwa ujumla. Kwanza, walimu wengi waliopo ni wa kiume na kutoka shule haina mwalimu wa kike. Kwa shule zaidi ya 30 hazina walimu wa kike na zile za pembezoni kabisa. Na tumeona shule nyingi za mjini zimejaa walimu wa kike. Na tunafanya utaratibu saizi kuwapunguza at least kuwapeleka kule kijijini. Lakini changamoto nyingine hapa mjini wamejaa wake za wataalamu ambao wanafanya kazi ya makao makuu. Kwa wengine ni wagonjwa wagonjwa. Kwa hiyo ni shida ambayo imetukumba katika halmashauri ya Bukoba kukaa na walimu wa kike mjini wako wengi kuliko vijijini. Lakini tunafanya jitihada at least kila shule iwe na mwalimu wa kike.
Kuna mambo mengine yanawasibu ambaye hawezi wakawaeleza walimu wa kiume. Kwa hiyo kunapokuwa na walimu wa kike pale shuleni, mtoto anakuwa huru. Tunaona wanaathirika kisaikolojia kwa sababu wanakuwa wanazungukwa na walimu wa kiume. Kuna shida zao binafsi ambazo kama wangekuwa na walimu wa kike ndio wangeweza kuzitatua.
Hili kwa kweli linawaathiri watoto wetu wa kike. Unajua mtoto wa kike kuna mambo anayeweza kumwambia mwalimu wa kike wakaelewana na akawa wazi. Sisi tunachoomba kifanyike ni kwamba hawa walimu watafute uwiano, maafisa elimu, sorry, maafisa elimu watafute uwiano.
Tumalizie kurasa kwa hili. Kukosekana kwa huduma bora za afya kwenye baadhi ya vituo vya kutoa huduma imetajwa kuwa ni kikwazo kikubwa cha wananchi wengi kushindwa kujiunga na bima ya afya ya CHF, pamoja na majina mengi ya wanachama wa CHF kutoonekana kwenye mfumo, huku wakitakiwa kulipia upya gharama za matibabu. Haya yamebainishwa na wakazi wa kijiji cha Mwangosha, kata ya Nyamalogo, halmashauri ya Shinyanga, wakati wakizungumza na EATV, ambapo wamesema kilio kikubwa cha wananchi ni kukosekana madawa kwenye zahanati na vituo vya afya, pamoja na majina ya baadhi ya wanachama wa CHF kutoonekana kwenye mfumo, hivyo kusababisha usumbufu hasa kwa wanawake na watoto.
Jamii inaona kwamba kumbe ni afadhali uwe na hela tu naenda kufanyaje, kuilipia tu moja kwa moja kuliko kuwa na bima 30,000 lakini matibabu naambiwa dawa naenda kanunue.
Matibabu yamekuwa ya shida. Unaweza ukakata bima lakini unaenda kwa kupimwa, lakini na daktari unaambiwa dawa hazipo.
Tumeona tu kwamba tusikate hata bima, sababu ukienda hospitali huko mgonjwa unatoa bima, Alafu naandikiwa kwamba kanunue dawa pale.
Anakwenda kwenye huduma anakuta anaambiwa kwamba haonekani kwenye mtandao. Hilo nalo linawavunja moyo wanachama.
Limekuwa ni changamoto, na hii ni kwa sababu mteja anapojiunga, kwa maana kwamba anakuwa mwanachama wa CHF, kinacholeta shida ni ukosefu wa madawa.
Tuna CHF iliyoboreshwa. Tumeendelea kuhamasisha jamii kujiunga na mfuko wa afya ambapo mpaka sasa mpaka mwezi wa Oktoba tulikuwa tumeshaandikisha kaya 29,716 ambayo ilikuwa ni sawa na asilimia 9.2. Lakini pia kumekuwa na uhaba mkubwa wa baadhi ya dawa muhimu katika vituo vya kutolea huduma za afya kutokana na ukosefu wa dawa katika bohari yetu ya dawa MSD.